Sasa mpaka nimesubiria sana we sijapata. Sasa nikaamua bwana niamue mwenyewe kutafuta. Kani kuna ubaya navunja sheria kaka?
Hakuna ubaya.
Kutangaza nataka mume navunja sheria? Basi ndio hivi maamuzi yangu.
Kwa hiyo ina maana kwa kipindi chote hakuna wanaume walikuja pengine kuhitaji kukuoa?
Hakuna ambao wanakuja tu wale wa kuchapa nilale, lakini sasa kuchapa nilale sitaki, nataka niolewe kabisa. Nataka niolewe kabisa, ndio maana sasa nikasema usubiri nichukue jukumu hili la kuingia mtaani nitafute mume wa maisha kwa sababu umri wangu sasa hivi umekwenda, kwa hiyo nitafuta mwanaume kuanzia kama ulivyoona kuanzia miaka 20 mpaka 70 sasa hivi.
Ujasiri huo umeutoa wapi wewe? Huo ujasiri kwa sababu sio jambo dogo na sio kitu rahisi.
Kwa sababu sijavunja sheria wala katiba ya Tanzania, wala ni ujasiri tosha. Ningekuwa natembea uchi au nafanya vitu vya ajabu vya labda kutoa amani kweli, lakini mimi nafanya kitu ambacho kichwa sahihi ambacho nachokihitaji katika nafsi yangu. Kwa hiyo nahitaji mwanaume.
Hapa nimeona vigezo miaka 20 hadi 70 kwenye umri, si ndio?
Ndio.
Vigezo vingine kwa mtu ambaye pengine unataka akuoe bibie.
Kigezo kingine hamna, nataka tu mwanamume ambaye atakayenipenda. Kuanzia miaka 20, nataka miaka 20, hata kama ni wewe fresh tumia, hamna shida. Pete nakupa hizi hapa. Maana tunaenda kumalizia kama kanisani.
Wewe unagaa paka pete.
Pete yani mimi kila kitu nimejipanga hadi suti na kununulia. Ehe.
Na masuala ya mahari.
Hata kama wewe ukitaka utaki. Wewe unitaki. Watu ongee ukweli maana sio marisho habari wewe unitaki.
Mimi bado kwanza.
Bado nini? Ndio maana mimi nimeingia jukwani mtaani nitafute mwanaume kwa sababu wengi mnanikataa.
Issue ya mahari ikoje?
Isho mali. Isho mali nimesema mimi ni bure au Biblia au msafu.